OSTV kwa ajili yako.
Maelezo yametolewa. Kwa mridhie tu mimi niseme kwa niaba ya Wanamtwara kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kuhakikisha kwamba Tanzania pia tutakuwa miongoni mwa nchi ambazo tumepatiwa chanjo, na nimshukuru kwa kufanya uzinduzi tarehe 28 mwezi wa 7 kitaifa pale Dar es Salaam. Leo tarehe 3 mwezi wa 8 tunazindua chanjo katika mkoa wetu wa Mtwara. Katika mkoa wetu wa Mtwara tumepatiwa chanjo dozi hizi za kuanzia 20,000. Lakini mahitaji yetu ni makubwa. Wananchi wa Mtwara takriban wanakadiriwa 258,043 wangehitaji kuchanjwa. Ndio maana tuna mwongozo kwamba katika hatua hizi za awali watu watakaopewa kipaumbele ni wahudumu wetu wa afya, ndugu zetu wenye umri mkubwa kuanzia miaka 50 na zaidi, lakini pia watu wenye changamoto ya maradhi yasiyo kuambukizwa ambao wamepindukia umri wa miaka 18. Hawa watakuwa kipaumbele. Nitumie fursa hii kabla ya kusema neno la uzinduzi, basi kuwaomba wananchi wa mkoa wa Mtwara kwanza kushirikiana na wadau wa afya ili zoezi hili liweze kwenda kama lilivyokusudiwa. Lakini kama ilivyosemwa, chanjo ni jambo moja. Jambo la pili ni kuendelea kuzingatia taratibu zote za afya za kujikinga. Niendelee kutoa rai ya wananchi kutumia barakoa, kukaa umbali wa kuridhisha ambao utakufanya uwe salama, lakini pia kuendelea kunawa maji kwa sabuni, maji tiririka kwa sabuni mara kwa mara. Ni pia kuzingatia maeneo ambayo yana mkusanyiko, basi kuzingatia taratibu zote za afya, lakini muhimu zaidi pia kuepuka mikusanyiko isiyokuwa ya lazima. Kwa mkoa wetu wa Mtwara, endelea kuongeza pia katika vyombo vya usafiri kuanzia tarehe ya leo, tutazingatia sana ukaaji kwenye vyombo vyetu vya usafiri, kutozidisha abiria hasa wale wanaosimama, watu wakae katika viti tu, lakini pia wao wamevaa barakoa. Lakini pia ni muhimu kwenye mabasi pale usafiri kuwa na sanitizers wakati watu wanapanda kwenye vyombo vyetu vya usafiri. Na muhimu kutambua katika mkoa wa Mtwara kila halmashauri itakuwa na vituo vitatu vya kupatia chanjo. Kwa hiyo kwa mkoa wetu mzima itakuwa na vituo 27. Kila halmashauri itakuwa na vituo vitatu. Na kama ilivyosemwa, kuanzia kesho vituo vyote vya mkoa wa Mtwara vitakuwa kazini kuendelea kutoa chanjo hiyo kwa wanamtwara kwa hiari kama ilivyosemwa. Na kwa maneno hayo mafupi, basi nitamke rasmi kwamba nimezindua rasmi chanjo ya uviko 19 mkoani Mtwara leo tarehe 3 mwezi wa 8 mwaka 2021. Mungu ibariki Tanzania.
Chanja ili kuhakikisha ilani yake ya chama ndiyo inafanya kazi kama ilivyokusudiwa.
Mkuu wetu wa mkoa amezindua zoezi la chanjo. Kwa hiyo niombe na mimi niwahamasishe wananchi wote wa mkoa wa Mtwara ama manispaa ya Mtwara Mikindani, twende tukachanje.
Atajwa kwenye kurasa zaidi ya 300 na point. Karibu sana Alhaji.
Kama tunavyofahamu, kinga ni bora kuliko tiba.
Watu wa kamera tafadhali, mwenye ilani yake yuko hapa.
Chanjo hii ni salama kama wataalamu wetu wa afya walivyotuelezea.
Ni vizuri pia kamera zote zikasogea.
Kwa hiyo niwaombe sana walengwa wa chanjo hii tuje tuchanje hapa Likombe, lakini naamini na Mikindani kutakuwa na kituo pia baada ya uzinduzi huu.
Hali ya mwitikio ni mzuri kama nilivyosema, tumeanza leo kutoa chanjo kwenye halmashauri ya Mtwara na Mtwara vijijini, lakini pale tu asubuhi kituo cha Ligula, kwa sababu jumla mkoa mzima tuna vituo 27 ambavyo vitakuwa vinatoa chanjo, lakini leo asubuhi kituo cha Ligula tayari wananchi zaidi ya 40 walikuwa wamejitokeza asubuhi, na hapa sasa hivi kama ulivyoona, baada ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kuzindua kwa kuanza kuchanja mwenyewe, bado watu wanaendelea kuchanja.
Uwe na miaka 50 na kuendelea, lakini uwe na magonjwa nyemelezi, kisukari, pumu, presha.
Lakini mfumo huu wa uchanjaji, kuna mfumo wa TEHAMA ambao umeandaliwa wa kufanya booking. Kwa hiyo kuna wateja ambao wamefanya booking kwenye hiyo system, na ile system inafanya yenyewe kama ikiona siku watu wamezidi, inakupa option ya kuchanja siku ya mbele yake. Kwa hiyo mpaka kufika jana kwa mkoa wetu wa Mtwara, siku ya tarehe 3 Ilikuwa imeshajaa kwa maana watu wamesha buku. Siku ya tarehe 4 ilikuwa imeshajaa. Kwa hiyo watu waliojiandikisha kwa mfano leo asubuhi, mfumo ulikuwa unawaambia wachague kuanzia tarehe 5 kwenda mbele.
Asante kwa kutazama OSTV.